Asante Glory.
Mercy, mercy, mercy. Your mercy, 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 Lord.
Tabasamu wewe, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Asante Mwokozi.
Mercy, Lord of mercy.
Tabasamu wewe, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Asante Mwokozi.
Mercy, Lord of mercy.
Kristo. Tunakubali watoto wote waje. Tunataka wote wamjue Mungu wa kweli. Tunataka wote wabarikiwe. Na Mungu wetu habagui. Na ninaamini kabisa ujinga utafukuzwa katika elimu ya kweli pamoja na kumcha Mungu. Kumbuka, Mungu ana mtoto na Mungu ana mpango na mtoto wako. Na je, na wewe una mpango naye? Wewe umefurahia mtoto wako, lakini mtoto ana gharama. Ukitaka kitu chema utagharimia pia. Mungu akagharimia, akamtuma mwanaye aitwaye Yesu Kristo ili na sisi tubarikiwe. Kumbuka, shetani anatoa, Mungu anaongeza. Maana yake Mwenyezi Mungu ama El Shaddai jina lake ni Mungu ambaye anazidi kutosha, ana mambo yote. Na ninawaombeni kwa pamoja tujenge shule nzuri ambayo itakuwa mfano kwa watu wote Arusha. Inawezekana tukisaidia na tukimkaribisha Mungu, Mungu atafanya.
Jina langu ni Dr. Egon Falk na mimi ni mwanzilishi wa huduma ya New Life Outreach. Nimekaa Tanzania tangu mwaka 1974. Lengo la kununua hiyo shule ya kwanza tuliombwa, lakini baada ya kutafakari na kuomba Mungu na kuongea na watu ofisini, tukaona ni sahihi na ni nafasi nzuri kuendeleza shule hii baada ya wale wengine wakiondoka. Huu ndio msingi wa kununua shule. Pia tuna shule nyingine, New Life Schools. Kwa hiyo tuna zoezi fulani, halafu watu wetu walitaka kupanua zaidi, na mimi kama mzee napenda vijana, napenda watoto, na ikiwa kuna uwezekano kwa kuwainua, ni sio mtu wa kukataa. Siri yake na mafanikio, kwanza sisi tunamcha Mungu, sisi ni Wakristo na ni msingi wetu, na tunajenga kwa msingi wa neno la Mungu. Kwa hiyo kuna ule wito wa Mungu, ikiwa ni mapenzi ya Mungu na unafuata mapenzi ya Mungu, unafanya kwa moyo na kwa bidii na kuwa mwaminifu, huwezi kushindwa. Cha pili, unahitaji watu wa kusaidia, wafanyakazi. Kwanza uongozi wa huduma yenyewe, sio kwamba mimi niko peke yangu, nina board zangu na wengi wao ni Watanzania na ni watu wazuri sana ambayo wananisaidia kwa kila jambo, ni muhimu sana. Alafu walimu, staff, watu wao wale wenyewe wasije kuwa kama wafanyakazi tu kupata posho, lakini wana moyo na huduma hiyo. Na ukiwa na watu hawa wote lazima utashinda, pamoja na changamoto, lakini utapita katika changamoto utaendelea. Sisi tuna ushirikiano mzuri sana na serikali. Unajua serikali inakuja, serikali inaenda, maana yake ni watu. Na kwa miaka hizi zote hatujakuwa na shida na watu wa serikali na viongozi wa serikali, tunaendelea vizuri nao, na kujua ya kwamba una vibali, una ushauri na watu wa serikali inakupa ujasiri kusonga mbele.
Mimi naitwa Nicholas Sawa, ni katibu mkuu wa shirika la New Life Outreach, lakini pia ni meneja wa shule hizi nikisimamia. New Life Outreach shirika la dini ambalo linahusika na masuala ya dini, lakini pia tuna shule tatu. Tuna shule ya sekondari inaitwa New Life Olosiva, tuna shule ya New Life Academy iko kwa Idi, lakini pia tuna shule mpya ambayo leo tumeizindua. Hii shule inaitwa New Life Second One. Mwanzoni ilikuwa inaitwa ESA Primary School. Shule hii tulinunua kama New Life Outreach mwezi wa 4 mwaka huu. Tunaiunga serikali mkono maana mtaala na syllabus na curriculum tunazotekeleza ni ya serikali. Lengo letu kubwa ni kutoa elimu bora kwa Watanzania. Kama mnavyofahamu, katika nchi yetu tuna maadui watatu. Adui wa kwanza ni umaskini, maradhi na ujinga. Sasa sisi bado tunapambana na ujinga.
Niwaambie ndugu wana Sokon 1, wana Arusha, wana kila mahali nchini hapa, hii shule ni shule nzuri. Tuna walimu wazuri, mandhari ni mazuri, walimu wazuri, vitabu vizuri, kila kitu kiko vizuri. Leteni watoto, shule ni ya bweni na day. Tunapokea watoto wote, na sisi tumelenga hasa wale watoto ambao shule zingine wanaona kama vile hawawezi. Kwa sisi tunaamini katika kufundisha na kumtengeneza mtoto, kwa sababu kisaikolojia tumejifunza kwamba hakuna mtoto ambaye hajui. Kila mtoto anajua. Anapozaliwa kuna kitu anacho kichwani. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwatengeneza mpaka wanakuwa watu wazuri na viongozi baadaye. Ninachoweza kuambia, unavyojiunga na taasisi yoyote lazima unaangalia financial status yake. Financial status maana yake ni uchumi wake. Sisi tuni shule kubwa, tuna shule kubwa, wanafunzi wako 860 kwa shule ambayo tunayo inaitwa New Life Schools. Kwa hiyo wazazi, kikubwa kilichokosekana mpaka wakahamisha watoto ni zile huduma za msingi kama kuwafundisha watoto vyakula vizuri, hivyo viliondoka. Kwa hiyo ikabidi wazazi watoe watoto wao. Sasa hivi tumewaajiri walimu wapya, tumeboresha mazingira na tunaendelea kuboresha zaidi na zaidi. Kwa hiyo watuamini na tutawatengeneza watoto watafanya vizuri. Hii ni mahafali kwetu, kununua hii shule ni mahafali ya kwanza kwa shule hii. Lakini tuna mahafali zaidi ya 18 kwa shule zetu ambazo ziko Sakina kwa Idi. Na mahafali hii tumeunganisha wanafunzi wa shule ya kule juu na shule ya hapa. Lengo la kuunganisha ni kuonyesha sisi ni wamoja, na watoto wale wa kule na huku wajisikia kwamba shule hii inamilikiwa na mmiliki mmoja na meneja mmoja. Kwa hiyo wamegraduate wanafunzi 91 katika shule zote hizi mbili, na ni baraka kubwa sana kwetu kuona wanafunzi wengi wana graduate. Kikubwa toka tumechukua tuna miezi minne mitano, tumeona imani ya wazazi imeanza kurudi. Toka tumechukua tayari tumeshawasajili wanafunzi 25 na wanazidi kuja. Hii inaonyesha jinsi gani wanaanza kurudisha imani. Matarajio yetu ni kujaza hii shule na wanafunzi 400.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.